We can be successful throughout the year.
Na jamii imehimizwa kuwa na mshikamano kupitia hafla kama vile tamasha za Maulidi na uzinduzi wa vitabu mbalimbali vya kidini vinavyodumisha maadili mema. Haya yalidhihirika kwenye hafla iliyoandaliwa na shirika la taasisi ya mafunzo ya lugha za kigeni na taaluma tofauti. Hafla hiyo ya Maulidi iliyofanyika katika chuo kikuu cha Nairobi iliwapa fursa viongozi akiwemo mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Suleiman Shahbal, mbunge na balozi wa Iran nchini Daktari Ali Gholampour kuzungumzia umuhimu wa elimu kwa jamii, ushirikiano na kuzingatia amani. Maulidi ni tamasha ya siku 4 katika kalenda ya Waislamu kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Maintaining and enhancing positive opinion and mutual trust between Muslims, both as governments and citizens, through directing the media to fostering the spirit of unity and promoting the ethics of dialogue.
There are more than 15,000 Muslim students in Kenyan universities. Now, if you don't show yourself and show solidarity to your Muslim brothers on such an occasion, when will you ever stand up to be counted?
Prioritization must be given a chance in our religious sector, in our governments, in our international agencies, the UN, and other agencies that are taking care of humanity are being taught by this book.
Tuwaelezee kuhusu radicalization, wajue inaanziaga wapi na inafika wapi na watazuia vipi. Tumezungumza na serikali kama kupitia chama cha Muslim Professionals League Africa na Peace League Africa, na tumeiomba serikali ikiwa mtu ana makosa, mtu kama yule ashikwe, apelekwe kotini, afungwe.
Mradi wa upanzi wa mianzi ulizinduliwa kando mwa mto Nzoia katika